Ladha ya sukari yaweza kuwa tamu ikitegemea na kinywa cha mwonjaji. Ndivyo ambavyo wananchi Yanga Afrika wamefurahia ladha ya zabibu, lakini wakati wanaitia mdomoni haikuwa rahisi. Dakika 85 zilikuwa chungu sana kwa wananchi mpaka pale Zanzibar Finest mwingine Mudathir Yahya basi alipokuja kuwanyanyua na kuwaweka tena mabegani, kuambia wananchi alama tatu ni muhimu katika dimba la Azam Complex pale Chamazi Mbande Temeke, Dar es Salaam. Mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara baina ya wananchi Yanga Afrika ambao walikuwa wenyeji dhidi ya Dodoma Jiji Football Club umetamatika kwa dakika 90 kuweza kuwafanya wananchi kuondoka na alama tatu, alama ambazo Mudathir Yahya basi anaendelea kuwa mwiba mchungu mbele ya Dodoma Jiji. Msimu uliopita katika mechi ya kutawazwa kwa machampioni wa soka Tanzania bara kwenye ushindi wa magoli 4-2, ni yeye Mudathir Yahya aliyeibeba Yanga Afrika mabegani mwake na kuambia uchampioni tunaubeba. Na hivi leo ni yeye aliyeichukua Yanga Afrika kwenye boti na kuwasafirisha bara na pwani, akawapeleka mpaka katikati ya jiji ama katikati ya nchi na kuwafanya wafurahie kile ambacho walitaraji kukipata baada ya dakika 90. Ushindi mwingine mzuri sana ambao wamepata wananchi Yanga Afrika. Kama ambavyo nimekujuza, kwa niaba ya timu nzima ya Ayoma niko naye Silva Dea Babu. Hii ni Ayoma TV, tuko hapa kukuletea taarifa, ripoti, habari na matukio mbalimbali. Baada ya mchezo kutamatika, karibu tuungane na Dr. Mohamed Hamisi. Yeye ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mchambuzi. Tumeshuhudia pamoja dakika 90 za hapa na pale ambapo Dodoma Jiji pamoja na kukaza vyote, lakini Mudathiri aliwaathiri katika dakika ya 85. Dr. Mohamed Hamisi, nikupe hongera kwa kushuhudia mechi ngumu au nikupe pole kwa matokeo?
Pole kwa matokeo.
Pole kwa matokeo, pole sana.
Asante kwa sababu nitarajia wala wa draw au kupoteza, lakini imekuwa
Na ndicho ulikuwa unaomba, sio kutarajia tu, ndio ulikuwa unaomba.
Nilichokuwa naomba, dua zangu nyingi zilikuwa kwamba Yanga apoteze, lakini very sad enough ameweza kufanikiwa kupata alama tatu kwa goli moja ambayo limefungwa na Mudathir Yahya ambaye ameingia dakika za mwishoni akichukua nafasi ya Jonas Mkude. Kwa hiyo Mudathir amekuwa na mwendelezo wa mpira mzuri. Yes, amekuwa na kiwango bora na most of the time amekuwa akiokoa Yanga kwenye nyakati zilizo ngumu. Ukiangalia game ya leo ni kama Mwalimu Gamondi alikuwa ameishiwa tactically, mbinu na mifumo namna gani ambavyo anaweza akaiokoa Yanga kwa kupata alama tatu, maana yake kwa kuchukua mpira na kuingiza kwenye nyavu. Hapo ndipo alipokuwa amefeli. Kuanzia nyuma kwenye build up phase, kwenye ulinzi alikuwa yuko vizuri. Kwenye kiungo cha katikati kumaster ambao alikuwepo na hudumu Khalid Aucho pamoja na Nungunungu Jonas Mkude walikuwa pia wamekimaster. Kwa hiyo kwenye eneo la mbele la ushambuliaji nafasi wametengeneza nyingi, isipokuwa washambuliaji wao ambao ni Joseph Guede Garasa huyu
Mbona umeandika umeongeza jina, umelitoa wapi hilo jina uliongeza hapo?
kwa sababu Joseph Guede namna ambavyo anacheza, hata kama angekuwa ni yeye na goalkeeper on the spot anakosa goli. Umeona namna ambavyo pia alikuwa anasaidiwa nyuma yake na Pacome Zouzoua kama namba 10 drivers kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, lakini kushoto na kulia alikuwa Max Nzengeli pamoja na Kennedy Musonda ambaye alicheza ni mshambuliaji ambaye alikuwa anacheza kama winga muongo kutokea kwenye eneo la pesi ya kulia. Wamecheza vizuri na walikuwa wanafanya transition vizuri sana kwenye eneo la kushambulia, lakini shida ilikuwa ni moja tu, namna gani ya kumaliza nafasi ambazo wanazitumia, on how to finish na kutengeneza magoli, kwa sababu ukiangalia first half Young African ameweza kutengeneza nafasi nne ambazo Joseph Guede amekosa nafasi mbili, lakini Kennedy Musonda nafasi moja, lakini pia Khalid Aucho kama uliona alipiga off ikawa nafasi, lakini second half umetengeneza nafasi sita. Yes, afu nafasi moja ndio ambaye Mudathir Yahya ameitumia vizuri kuiconvert kwenda kwenye goli na matokeo yakaenda kwa 1-0. Kwa hiyo niseme kwamba Francis Baraza amekuwa ni kocha mzuri na amedhihirisha kote ambako alipita, kuanzia kule Biashara United, kuanzia Kagera mpaka leo yupo Dodoma Jiji. Amekuwa ni mwalimu ambaye ni mwalimu weledi mkubwa, anajua namna ya kuishape team. Ukiangalia leo ambavyo Dodoma Jiji wamecheza na dhidi ya Young African, unaweza kufikiri majanti wawili wakubwa ambao walikuwa wanapambana, maybe labda ni Yanga na Simba au ni Yanga na Azam. Namna ambavyo mpira ulikuwa na pressure, mpira ulikuwa na pressing ya hali ya juu, mpira ulikuwa na mikimbio mingi, ilikuwa ni intense football, mpira ambao ulikuwa utulii. Hata yule mwamuzi Esther tumpongeze, ana pumzi ya kutosha, sababu sijaona sehemu ambako kapumua leo. Ndio maana unaona mwili wake wote umeloa jasho mwamuzi wakati, kwa sababu most of the time alikuwa anakimbia, kwa sababu mpira ulikuwa hautulii, mpira ulikuwa unatulia pale tu Mchezaji akipatwa faul, kwa mfano Mohamed goalkeeper alivyolala mara mbili, ndio watu wanapumua pale na kunywa maji, lakini dakika zote 90 ulikuwa ni mpira kukimbia, mpira wa spidi, mpira wa kasi. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa umejaa mbinu. Ukiangalia namna ambavyo approach ya mwalimu Francis Baraza kwanza ilikuwa ni kuwazuia Young African wasiweze kupata goli, ilikuwa ndio first impression. Maana yake unapocheza na timu kubwa kama Yanga huanzi kuanza kubishana nao, kwanza unaanza kutuliza pressure yao, kuwa master kwa control mpira, maana yake control tempo, lakini pia kuzuia asiweze kupata nafasi nyingi za kutengeneza magoli. Baadaye unapopata chance ndio hiyo nafasi unaitumia kama inakulazimu wewe kufanyaje kupata goli kwa timu kama ya Dodoma Jiji dhidi ya Giant Young African. Kwa hiyo alivyokuja na ile approach mwalimu Barasa ya 4-2-3-1, then akawa anakabia katikati kwa wachezaji watano wale wakina Mtenje wafanya kazi kubwa sana, lakini bado wana forward butu ya Anwar Jabiri, sio forward ya kutegemea pale kwa Dodoma Jiji. Wanapaswa kupata mshambuliaji mwingine ambaye ni good clinical finisher, central striker ambaye anaweza akawapa magoli, ambaye anaweza kukaa mbele na akasumbua safu ya ulinzi ya timu pinzani. Lakini kwa mtu kama Anwar Jabiri akiendelea kukaa pale Dodoma Jiji hawezi kuwa ni productive player kwa sasa hivi. Mimi nawashauri dirisha kubwa lijalo waweze kuongeza mshambuliaji ambaye kwanza ni mshambuliaji ambaye mentality iko matured zaidi ya huyu, lakini pia na exposure, lakini tatu ni mtu ambaye anajua nini anafanya, lakini nne ni mtu ambaye anakaa kwenye eneo sahihi, hasa eneo la ushambuliaji. Ukimwangalia Jabiri Anwar hakai, hatulii kwenye eneo la mbele la mwisho la ushambuliaji, inawafanya safu ya ushambuliaji yote ya Yanga iwe engaged kwenye transition to attack, maana yake iweze kuengage kwenye ushambuliaji. Hawafanyi ile back four ya Yanga kukaa kwa kutulia kumark yeye au kumark forward. Kwa hiyo anatengeneza pressure kwenye timu yake, au tuseme anaikaba, kwa sababu anarudi sana deep, akae juu eneo la juu ambalo kimsingi anatakiwa akae kule juu. Kwa hiyo Anwar Jabiri kwa mimi kama ndo Francis Baraza naweka X kabisa kwa msimu ujao naweka mchezaji mwingine. Lakini goalkeeper leo ndio alikuwa man of the match Mohamed. Mimi pamoja na kwamba Mudathir haya akafunga goli la kuisaidia timu yake kupata matokeo, lakini mimi overall performance man of the match nitampa goalkeeper Mohamed, goalkeeper wa Dodoma Jiji, namna ambavyo kafanya save saba ambazo obvious zingekuwa zimeingia, maana yake Yanga angeshinda goli 7 au goli 8-0, lakini yeye ameweza kuokoa Dodoma Jiji kuconcede magoli mengi, walau kupunguza wingi wa magoli ambayo yangeweza kutokea na hatimaye kupatikana kwa goli moja ambao kimsingi sio makosa yake.
Nini kiliwaathiri Dodoma Jiji katika dakika zote 85 ambazo waliweza kuwa imara mbele ya Yanga Afrika, lakini kwenye ile dakika moja tu kama walidelay kitu kilichosababisha mpaka Mudathir Yahya kuja kupata lile goli, kuanzia kwenye namna ambavyo Pacome alianzisha ule mpira mpaka kwenda kushoto, baadaye ukaingizwa ndani, Mudathir akamalizia kwa shuti ambalo kimsingi lilikuwa kama rahisi, ambalo hawakudhani kama lingekuwa namna ile.
Pressure ilikuwa ni kubwa sana, ndio maana mwalimu akaona shida kubwa ambayo anayo ni eneo la umaliziaji. Umeona, eneo la umaliziaji ndio shida kubwa ambayo mwalimu anayo. Sasa afanyaje? Aingize washambuliaji ambao wana kasi, washambuliaji ambao wanaweza kupambana, kutengeneza nafasi za mwisho na kuzitumia. Akamuingiza Clement Mzize, lakini pia kuna eneo la juu akamtoa Jonas Mkude ambaye alikuwa anacheza eneo la chini Khalid Aucho, akaamua kumuingiza Mudathir ambaye anaweza kupanda juu. Mudathir akisogea juu huwa ni hatari kwa sababu ni good passer, anapiga pasi vizuri, lakini pia naye anaweza kafunga, unaelewa. Lakini kitu kingine build up zote, phase zote ambazo zilikuwa zinaanzishwa zilikuwa zinaanzia mbele, unanielewa. Kwa nikisema ni pressure ilikuwa ni kubwa kwa muda mwingi unachezea kuna eneo la Dodoma. Kwa hiyo unajua kwamba kuizuia hiyo pressure kwa muda wote ni ngumu. Inahitaji timu ambayo ina pumzi kubwa, timu ambayo ina body fit, wachezaji wake wana fitness ya hali ya juu sana kuweza kuizuia hiyo pressure ambayo Yanga alikuwa na induce kuelekea kwenye goli la mpinzani. Unajua kilichokuwa kinafanyika pale ni kusababisha kulazimisha makosa. Yaani kumlazimisha mtu makosa afanye. Kumlazimisha mtu makosa afanye makosa ili au makosa yatumie vyema kufanyaje, kuzalisha kuwa goli. Unanielewa vizuri? Ndicho ambacho Yanga walikuwa wanakifanya washambuliaji wake, kuwalazimisha defensive area mabeki wa hawa wa Dodoma Jiji, kuwalazimisha kutengeneza makosa ili hao makosa yawe nini, yawe goli. Ndicho ambacho kilichopelekea mwalimu akaamua kumuingiza mtu ambaye anafanya pressing, mtu ambaye anaweza kupiga pasi za mwisho, good pass ambaye ni Mudathir Yahya, lakini pia Clement Mzize ambaye huwa anakaa juu kwenye area, alafu pia ni good range au Target man kuliko Kennedy Musonda ambaye uliona shot zote ambazo amepiga tatu zote zilikuwa ni off target, ila umeona Mzize kila akipeleka inaleta madhara. Ndio maana mwalimu akaamua kutengeneza kubadilisha mfumo kama huo kutoka kwenye mfumo wa 4-2-3-1 kuwa mfumo wa 4-3-3 ambao kuongeza wengi washambuliaji kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji la nani la Dodoma, na kweli akafanikiwa baada ya pressure kuwa kubwa na hatimaye akapata goli.
Ni kama Dodoma tangu wanaanza kipindi cha kwanza walijaribu kutengeneza kasi kubwa sana kupishana na Young Africans, lakini pia kuitengeneza mechi kwa nzuri, hususan kwenye kushambulia, kuzuia kwa wakati mmoja. Nini ambacho walikuwa kama wanalenga zaidi kwenye dakika zote kuanzia dakika 45? Maanake unajua unapocheza kati ya Simba na Yanga unatakiwa kwanza kutengeneza nidhamu nzuri sana kwa hususan kwenye dakika 45 za kwanza, lakini pia dakika 45 za pili kutengeneza nidhamu ya zaidi. Ikitokea kama umepata nafasi ya kufunga basi ufunge, lakini Dodoma ni kama walionyesha mechi ya hatari kuanzia dakika 45 za kwanza.
Unajua walichokuwa wanakitafuta Dodoma Jiji walau kupata sare au kufunga goli moja kama watapata nafasi. Kwa cha kwanza kabisa ambacho walichoingia nacho ni kutengeneza nini? Kutengeneza kupata draw. Yaani maana yake ndogo walau na goli moja kwa sababu wanaona Yanga ni timu kubwa. Ukiangalia V against one, mchezaji moja moja wa Yanga na mchezaji moja moja wa Dodoma ni mbingu na ardhi. Kwa kweli hawafanani kwa kila kitu, kuanzia quality, mishahara na kila kitu hawafanani. Sasa na Dodoma Jiji ukiangalia position ambayo nayo kuna ligi, Yanga Africa kwa nafasi ya pili, wao wako nafasi ya chini kabisa. Alafu ukiangalia kwamba walau tunakwenda kwenye ardhi ya nyumbani ambayo atmosphere ya Yanga itakuwa na favor kwa sababu mashabiki ndio watakuwa mashabiki wao uwanja mzima. Unaelewa vizuri tunafanya nini sasa sisi cha kufanya hapa ni kwenda kutuliza pressure, tulize akili na hatimaye tuweze kuondoka na nini na goli moja. Sio goli moja, yani at least draw, au tukipata nafasi ya kufunga basi tufunge goli moja. Ndio maana unaona most of the time wakishambulia wanakaa watu watano katikati, kina Mtenje, Gustavo, wote tunakuja kwenye eneo la katikati, maana yake wanazuia, wana control tempo, hiyo pressure, wanasema control tempo, wana control hiyo pressure kwenye eneo la katikati, alafu nyuma wanakuwa back four, mbele wanamwacha jana Anwar Jabiri huyu mmoja, ili wakipata mpira at least wapige mbele, wafanye hiyo counter attack to press, unaelewa vizuri. Ndio kitu ambacho wanakuwa wanakifanya. Sasa wale wanakutana na Young African kwa timu kama Dodoma, unataka kupisha nayo kwamba wakianza nayo uanze, na maana utapiga goli 3 4, mpira utakuwa umeishia hapa. At least leo kila mmoja anasema yes, Dodoma Jiji kuna kitu wameimprove. Kwa sababu gani? Kwanza wameweza kuizuia Yanga kwa dakika 85. Unaona vizuri, wameweza kuizuia Yanga dakika 85 mpaka dakika 87 ndio Yanga anapata goli. Maana yake wamecheza kwa work rate kubwa, wamecheza kwa discipline ya hali ya juu sana, wamecheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana. Lakini pia walikuwa na hiyo tactical wameweza kwa master, sababu kama wameweza kuwazuia Young African nafasi 6 kipindi cha pili, nafasi 4 kipindi cha kwanza, maana yake nafasi 10 kwenye dakika 90 wasipopate goli moja, maana yake ulikuwa na mchezo bora hasa kwenye eneo la phase ya defensive, kwa sababu kama wamepata 10 against 1, maana yake kwa nafasi 10 umepata nafasi moja, kwamba hao walikuwa vizuri kwenye kuzuia, isipokuwa wao unaona dakika kwanza mpaka dakika 45 hawana shot of target, maana yake hawajafikisha mpira kwenye eneo la nini la 14 zone la mpinzani wao. Alafu second half wamefikisha kwenye eneo la mpinzani mipira hii miwili. Kwa sababu gani? Wamekosa drivers, walikuwa wana namba 10 ambaye ana uhai, lakini pia wakitumia flanks ya kushoto na kulia hawana watu wa kukimbiza mpira hiyo kwa mapembeni ambako yao ya kwasi leo walikuwa bora. Unaona vizuri Nickson Kibabage sio nzuri alikuwa pia bora baada ya kuingia, lakini pia kabla hapo Joyce Lomalisa alikuwa bora kuzuia mashambulizi ya eneo la flanks. Kwa hiyo kote walikuwa bora. Haya, center back za katikati unaona vizuri, unamkuta yuko Gifted Fred, yuko pamoja Dickson Job, unapitaje hapo katikati? Kwa hiyo walikuwa mpira mingi wanaanza nyuma wanaishia katikati, mpira hadi kwao. Wanaanza nyuma wanaishia katikati, mpira hadi kwao, kwa sababu walikuwa hawana mpango mkakati wa kutoka kwenye eneo la katikati ambao ni mstari wa katikati kuja kwenye eneo la mwisho ambalo
Tumalize na hili. Yupi anamisiwa zaidi na wananchi wa Afrika kati ya Djigui Diarra na Stephane Aziz?
Pale Young Africans sasa sijajua anamisiwa, lakini kwa mchezo wa leo
Kwa nafasi, kwa namna unavyoona nafasi kwa aina ya michezo ambayo wamecheza bila hao wachezaji wawili, yupi ambaye ni anahitajika kwa haraka zaidi awepo ndani ya kikosi?
nani Diarra.
Okay.
Diarra kwa sababu ukiona mchezaji kama Diarra, kwanza unakuwa na wachezaji 11 ndani ya kiwanja, sio 10 tena. Unajua mpira jinsi ulivyo, tunasema wachezaji 11 lakini wanacheza mpira wachezaji 10. Goalkeeper anabakia kuna milingoti ile mitatu.
Kazi yake ni kulinda tu mpira usiingie golini.
Sasa ukimwangalia Diarra ambapo anacheza, kwanza anakuwa involved moja kwa moja kwenye build up phase. Yaani mkianza ile build up phase, yeye pia anakuwa engaged, anakuwa ni beki.
Ataanzisha mashambulizi kwenye fullback ya kushoto au ya kulia, atasogea juu pale kwenye eneo la center back. Wale center back wawili kama Dijobu na Bakari Nondo Mwamnyeto watasogea juu kwenye eneo la kiungo. Watakuwa viungo wangapi? Viungo wanne. Wale viungo wawili watapanda juu kwenye eneo la mstari wa juu wa ile cycle arc. Maana yake watakuwa wamepunguza shape ya uwanja zaidi ya nusu ya uwanja. Wapo kwenye eneo la mpinzani. Hiyo pia ni advantage kwa Didier Diarra. Lakini Didier Diarra ukiangalia hata kwenye mechi yetu sisi ya Simba na Yanga, namna ambavyo alikuwa kumkaba Kibu Dennis akampa tako.
Na kusababisha madhara. Sawa sawa.
Unaona yule ni beki pale pale aliact kama beki, sio goalkeeper tena. Ina maana mpira umepigwa ndefu kwenye pesi ya kushoto, beki ya Yanga Afrika ilikuwa mbali, yeye goalkeeper akaingia kufanya tako kama beki wa mwisho na sio goalkeeper. Akasababisha Kibu Dennis kutoka nje na hatimaye yatokea unakumbuka. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Yanga Afrika wanamisi, ambaye kimsingi anawazidi mabeki wengi. Yaani ukimwangalia Didier Diarra anaweza akahudumu kama namba 3, namba 4, namba 3, namba 5, namba 2 na akaperform vizuri, au kiungo namba 6 kwa sababu ya aina ambayo anavyocheza. Lakini ukimwangalia kuna wakati timu inapanda mbele, yeye anakusogeaga mpaka kwenye mstari wa katikati Didier Diarra. Maana yake anapunguza gap kubwa sana, anakuwa amekuwa involved kwenye eneo la kutengeneza pressure kwa timu ya mpinzani. Unaelewa? Na timu ikishambuliwa anarudi haraka sana golini kwake. Kuna nyakati nyingi sana unakuta mtu amepigiwa pasi ya mwisho, very penetrative pass ambayo ukiangalia hii pasi ikifika kwenye mguu wa huyu striker quickly, akifanya quick maamuzi ya haraka, fast decision, anaweza aka convert kwenye goal. Lakini unakuta Diarra anafika miguuni kabla yule mtu wa mwisho hajafanya maamuzi, maana yake yeye ana act kama beki. Kwa hiyo ndo mtu pekee ambaye wakimiss pengo lake huwa linaonekana obvious dhahiri kuliko ambavyo Aziz Ki asipokuwepo. Aziz Ki pengo lake likawa covered na winga yote yule ambaye anaweza kuchezea mpira. Mtu kama Farida akiwepo uwanjani anaweza kacover engo ya nafasi ya Aziz Ki.
Anaweza
Mtu kama Maxi anaweza kacover na watu wengine, kwa sababu aina ya uchezaji ambao anacheza Stephane Aziz Ki watu wote wanacheza pale Young Africa.
Inawapa pressure kwenye mechi ya kesho?
Hapana, sisi hatupi pressure sababu sisi pointi zetu sisi Yanga nazo.
Haiwasumbui? Eh?
Yes, kuna mchezo unaofuata sababu leo sisi tukishinda mchezo wote ya Vipolo, Yanga atakuwa anatuzidi pointi hizi pointi 2. Kwa hiyo tunachomwombea pointi 2, maana yake tunamwombea asuru moja na sisi tumtandike. Maana yake tutakuwa yes, maana yake mwezi wa 4, kwa maana yake tunakuwa tumechukua ubingwa kwa different ya pointi 5.
Yaani nyinyi mkikutana ule mwezi wa 4 sasa.
Hatutaki tuchukue ubingwa kwa tofauti ya pointi moja. Maana yake asipopoteza mechi mpaka mwisho tukakutana naye, maana yake sisi tukimfunga tutachukua ubingwa kumzidi pointi moja.
Nyinyi hamtaki.
Na sisi hatutaki tumzidi pointi moja, wakati Yanga ni kibondo yetu inajulikana.
Bwana Dr. Nikushukuru sana bwana, tukutane kesho baada ya mchezo dhidi ya Tabora United. Ndivyo ambavyo tunahitimisha mazungumzo ama interview ama uchambuzi baina yetu na Dr. Mohamed Hamisi. Yeye ni shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tulikuwa tunatazamia mchezo wa wananchi Yanga Afrika ambao wamecheza dhidi ya Dodoma Jiji Football Club kutokea pale makao makuu ya nchi mkoani Dodoma. Lakini mchezo ulikuwa unachezwa nje kidogo ya manispaa ya Temeke pale Mbande jijini Dar es Salaam. Ndivyo ambavyo mchezo umetamatika kwa Mudathir Yahya kuwabeba tena wananchi na kuwapeleka kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa wananchi wanafikisha jumla ya alama 34 kibindoni wakiwa sasa kwenye kilele cha msimamo. Kinachosubiriwa, je, Wekundu wa Msimbazi Simba katika michezo yake kadhaa iliyosalia itakuwa kwenye mazingira ya namna gani ili sasa kuweka uwiano sawa na kuanza duru la pili la ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo wa mpira wa miguu ulio chini ya hisani ya Benki ya Taifa ya Biashara. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Silva Dea na hii ni Ayoma TV. Endelea kusalia nasi.